يقول الله سبحانه وتعالى: إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. ويقول أيضا: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اللهم اجعلنا من المتقين. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia najihusia mimi mwenyewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah ametusisitiza katika aya mbalimbali kupitia kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an, dhidi ya kumcha yeye peke yake. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kisemacho ahamiyatul musharaka fi ta'dadi sukani, umuhimu wa kushiriki Waislamu katika zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Kama ambavyo tunafahamu, Al-Islamu lam yatruk shay'a, Uislamu haujaacha chochote. Kila kinachojiri katika dunia hii ya leo, kila kilichotokea katika zama zilizopita na kila yatakayojiri baada ya zama hizi tulizokuwa nazo, yote yapo ndani ya Qur'ani, yote yapo ndani ya hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi, kwa kuzingatia kuwa mbele yetu baada ya siku takriban 10 kuanzia hivi leo, wiki moja na nusu, tutakuwa na zoezi zima la sensa ya watu na makazi katika nchi yetu. Upo umuhimu wa sisi kama Waislamu kuelezana, kukumbushana, kupeana nasaha kuhusu umuhimu wa zoezi hilo kwa Muislamu, ikiwa ni sehemu ya raia wanaoishi katika nchi hii na taifa letu hili la Tanzania. Siku zote umuhimu wa mazungumzo ni yale yatakayokuwa yanaendana na hali halisi husika. Ndugu zangu, sensa ya watu na makazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu Qur'ani ameeleza umuhimu wa kuhesabu na kupata idadi ya namba husika na kuweza kudhibiti namba hiyo au vitu hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya biashara anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin faktubuhu ila ajalin musamma, mnapokuwa mnafanyiana biashara kwa kuwekeana biashara ya madai na kukopesha, utanilipa muda fulani, au unanipa bidhaa nitakulipa muda fulani. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuweze kudhibiti kwa maandishi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia masala mazima ya eda, mtu anapomwacha mkewe anatakiwa adhibiti eda ya talaka yake aliyoitoa. Si talaka tu, hata mtu anapofiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, mtakapowaacha wanawake, ewe mtume pamoja na wafuasi wako, mtakapowaacha wanawake basi hakikisheni mnawaacha kwa kuwaekea muda maalumu wa kudhibiti eda. Lakini akamalizia mbele kwa kusema na dhibitini vizuri eda hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha kwamba hata yeye mwenyewe waja wake anawadhibiti, Na anadhibiti kila wanachokifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani suratu Yasin na suratu Naba, katika suratu Naba anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti tena kimaandishi. Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in min kulli shay'in illa atihi yawmal qiyamati wa in minkum illa atihi yawmal qiyamati illa ati arrahmani abda wa kullu shay'in wa in minkum illa ati arrahmani abda. Halafu mbele kule akasema kwamba laqad ahsahum wa addahum adda, kila mmoja katika ninyi siku ya kiyama atakwenda yeye mwenyewe kwa Mola wake, mbele ya Mola wake. Lakini anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhibiti waja wake, lakini amewahesabu mmoja baada ya mwingine, tena mahesabu ambayo hayana shaka na yana udhibiti na umakini wa hali ya juu. Aya hizi tulizozitoa pamoja na nyinginezo zilizokuwa nyingi tu zinatuonesha umuhimu wa kuweza kudhibiti idadi ya namba na umuhimu wa kuweza kudhibiti mahesabu. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hali ni hiyo, hebu kila mmoja ajitafakari yeye mwenyewe. Ikiwa huna uwezo wa kuweza kudhibiti mahesabu yako katika familia yako, wewe na mkeo na wanao, bila shaka hata wewe mwenyewe mambo yanaweza yakakuendea kombo. Ikiwa hujui familia yako ina idadi ya watu wangapi, ikiwa hujui familia yako inakula chakula kiasi gani kwa mwaka, kwa mwezi, kwa wiki na kwa siku, utashindwa kuweza kudhibiti mahitaji yako, utashindwa kudhibiti bajeti yako kwa siku na kwa mwaka mzima. Ikiwa hali ni hiyo, vipi mtu anapokuwa ni kiongozi wa kitaifa? Bila shaka kiongozi wa kitaifa, serikali ina wajibu mkubwa wa kuweza kudhibiti namba ya raia wake, kuweza kudhibiti idadi ya raia wake, ili iweze kufanya vizuri tathmini, namna gani ninaweza kuwa na nguvu kazi itakayoweza kufanya kazi, hatimaye kuweza kuamua kulisogeza taifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, siku moja aliwaambia masahaba, uhsu li kulla man yarfidhu al-islam uhsi lakum adada al-muslimina fil madina, na kuhakikishieni ikiwa mtaweza kudhibiti idadi ya namba ya kila atakayetamka shahada, mkaweza kudhibiti hilo kimaandishi, na mimi ninakuhakikishieni nitaweza kufanya udhibiti wa idadi ya Waislamu wote watakaokuwepo katika mji wa Madina. Kwanza ninyi hakikisheni mnatekeleza majukumu yenu. Kila anayesilimu katika eneo lako hakikisha unakuwa na idadi maalum, unapata jina lake kamili, unapata umri wake kamili, ujue ni mwanamke au ni mwanaume. Kila mmoja akiweza kufanya hivyo katika kitongoji chake, katika jimbo lake, katika mtaa wake, mwisho wa siku na mimi mtaniwezesha, nitaweza kudhibiti idadi kamili ya Waislamu waliopo katika mji wa Madina. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaongea na Waislamu, anaongea na mawaziri wake, anaongea na viongozi wake wanaomsaidia katika majukumu yake, katika zama ambazo pengine namba na idadi ya watu ulimwenguni ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni chache. Vipi katika dunia hii tuliokuwa nayo leo, katika zama ambazo pengine hata zile harakati zilikuwa si kama mazingira tuliyokuwa nayo sasa hivi, katika zama ambazo pengine magonjwa yalikuwa ni machache kuliko zama tulizokuwa nazo sasa hivi, katika zama ambazo pengine wajinga walikuwa ni wachache Kuliko zama tuliokuwa nazo sasa hivi. Katika zama tulizokuwa nazo, ikiwa Mtume aliweza kufanya hivyo, zama hizi tulizokuwa nazo kuna ulazima na umuhimu na wajibu mkubwa wa kuhakikisha kila Muislamu an yakuna harisan, awe na pupa, an yakuna ala wa'yin, awe makini kuhakikisha anashiriki kwa namna moja ama nyingine kutekeleza sera ya serikali ya watu kuhesabiwa pamoja na makazi yao. Hili litaisaidia jamii, hili litaisaidia serikali yetu kuweza kupata takwimu kwamba katika jamii kuna matatizo kiasi gani ya kiuchumi, kuna matatizo kiasi gani ya kielimu, kuna matatizo kiasi gani ya ufukara, kuna matatizo kwa levo gani ya ufukara pamoja na magonjwa na mengineyo ambayo wao ni wataalamu zaidi, wao wanayajua zaidi kwa sababu wameyasomea. Almuslim, Muislamu wa aina yoyote hatakiwi kuwa yeye ni tatizo katika jamii. Muislamu hatakiwi kuwa ni tatizo katika jamii. Katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi nyingine au athari ambayo aipokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anasimulia, anasema siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelekea akituambia, inna minashajari shajaratan la yasqutu waraquha dullani ma hiya, hakika katika miti kuna mti ambao mti huo majani yake hayadondoki, majani yake hayapukutiki. Fadulluni ma hiya, hebu niambieni ni mti wa aina gani huo, ni mti gani? Mtume akasema kuwa mithluha mithlu almu'min, mfano wa huo mti ni mfano wa Muislamu. Yani huo mti jinsi ulivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Abdullah ibn Abbas anasema fawaqa'a an-nasu fi shajari al-bawadi, watu wakaanza kuelekeza fikra zao na akili zao kufikiria miti ya maporini huko. Fawaqa'a fi nafsi annaha an-nakhla, mimi ikanipitia katika nafsi yangu, katika akili yangu kwamba mti huo ni mtende, itakuwa ni mtende huo mti. Anasema fastahyaitu, lakini nikajisikia haya kunyanyua mdomo wangu kuzungumza mbele ya masahaba wakubwa. Masahaba walipokuwa kila mmoja kanyamaza na hakujibu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajibu yeye mwenyewe akawaambia, innaha nakhla, mti huo ni mtende. Wanawachuoni walipoitafsiri hii hadithi wakasema ya kuwa mtende ndiyo mti pekee ambao kila kitu chake kilichopo katika mtende, kuanzia mzizi wake, kigogo chake, magome yake, majani yake, lile kuti na zile cherewa zinazopatikana kwenye mtende, mpaka ile kokwa na lile ganda la juu linaloifunika lile kokwa, kabla ya ile kokwa yenyewe na baada ya ile nyama ya juu ya tende, vyote vina manufaa katika jamii. Kila kimoja kina maslahi kwa mwanadamu. Wanawachuoni wameyazungumzia haya. Ilipokuwa hivyo ndivyo, ndipo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaelekeza Waislamu akawaambia, huu mti jinsi ulivyo na manufaa yake ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Muislamu hatakiwi kuonekana kuwa ni tatizo katika jamii. Muislamu hatakiwi kuonekaniwa kuwa ni shida kama wanavyosema vijana. Muislamu anatakiwa popote anapoishi, zama zote anapoishi, katika jamii ya aina yoyote ile, muda wowote atakapoishi Muislamu aonekani ni mtu ambaye ana maslahi katika jamii. Muislamu, ikiwa wewe itakuwa ni sababu ya kugomea, ikiwa utaleta sababu yoyote na pingamizi yoyote ya kugomea zoezi la sensa ya watu na makazi, wewe ni tatizo katika jamii. Ni tatizo katika jamii kwa sababu gani? Wakati serikali na viongozi husika wanaliendea zoezi hili ili kuweza kugundua kuna matatizo yapi katika jamii, lakini kuna maslahi yapi katika jamii, tumefanikiwa kwa kiasi gani na tumefeli wapi.
Tufanye nini ili kuweza kusogea mbele? Wewe inakuwa ni sababu ya kuweza kukwamisha zoezi hili. Kuna hatari ya kwamba wewe utakuja kuchukua haki ambayo si yako, na Uislamu unamkataza Muislamu kutumia haki ambayo si yake. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine kutouelewa vizuri Uislamu inakuwa ni tatizo katika kukwamisha baadhi ya mambo. Ni wajibu wa Muislamu kuhakikisha kabla ya kulikataa jambo fulani au kabla ya kulikubali jambo fulani, basi uweze kuchukua tahadhari. Tahadhari utaichukuaje? Kufuatilia elimu halisi ya zoezi husika, ya jambo husika. Ikiwa hutofanya hivyo, basi kuna hatihati na kuna kila sababu ya wewe kufanya ndivyo sivyo. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kukuhimizeni pamoja na kuihimiza nafsi yangu, kuwaasa, kukuhusieni pamoja na kuiasa nafsi yangu, kila mmoja ajiandae kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha ya kuwa anashiriki na anatoa ushirikiano kwa viongozi wetu katika kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'd, ibadallah, ayuha nnas, usikum marratan ukhra wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. ولنسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من عباده المتقين المحسنين. فالله تعالى هو القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, zoezi la sensa ya watu na makazi, katika hili kuna mambo kadhaa yanaweza yakajitokeza. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakajitokeza, ambayo ikiwa Muislamu atayafanya hayo atakuwa amekwamisha zoezi hili na anaweza akajiweka katika sehemu ambayo si nzuri. Kwanza ni kutoa taarifa zisizokuwa sahihi. Kutotoa taarifa sahihi hii ni khidaa, ni hadaa, na Uislamu umekataza hadaa. Kutotoa taarifa ambazo si sahihi, ndani yake kuna kidhbun au kadhibun, urongo na uzushi na uongo, na Uislamu umekataza uongo. Kutotoa taarifa ambazo kutotoa taarifa sahihi na kutoa taarifa ambazo si sahihi, ndani yake kuna ghush, na Uislamu umekataza ghush. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuharamisha haya yote tuliyoyazungumza, Mtume alisema man ghashana falaysa minna, yeyote atakayetufanyia hadaa na ghushi, huyo si katika sisi, kwa maana huyo hana tabia za Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila yawman anil mu'min hal yasriqu almu'min, aliulizwa hivi mu'min inaweza ikatokea akaiba? Mtume akasema qad yasriq, wa harfu qad huna litaqlil, maana yake ni kwamba yaweza ikatokea, huenda inaweza ikatokea katika maisha ya mu'min siku moja au mara moja, inaweza ikatokea bahati mbaya akawa ameiba. Lakini alipoulizwa hal yakdhibu almu'min, mu'min anaweza akaongopa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akajibu kwa kusema la, mu'min hawezi kuongopa hata kidogo. Ndugu yangu Muislamu, kupitia zoezi hili la sensa ya watu na makazi, ikiwa utakuja kuulizwa Kuhusu taarifa fulani, halafu ukatoa taarifa ambazo sizo, ukatoa maelezo ambayo hayana usahihi ndani yake, tafsiri yake na maana yake ni kwamba wewe umeongopa. Na ikiwa utaongopa, maana yake ni kwamba wewe umejipunguzia sehemu ya imani yako kupitia maneno ambayo tumetangulia kuliyasema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakanusha, anasema si katika sifa za mu'min kuongopa. Ndugu yangu, sitarajii kwamba wewe utakuwa ni sababu ya kukwamisha zoezi hili. Hatutarajii kwamba Waislamu na waumini wa dini ya Kiislamu wao watakuwa ni chanzo cha vurugu katika zoezi hili, wao watakuwa ni chanzo cha matatizo katika zoezi hili, wao watakuwa ni chanzo cha kusababisha taifa letu na nchi yetu kusonga mbele, kutosonga mbele kiuchumi, kielimu na kijamii na mengineyo. Hatutarajii kuwa hivyo. Hivyo naomba kila mmoja, kwa msisitizo tena kwa mara nyingine, kila mmoja ajiandae katika nafsi yake, kila mmoja aiandae familia yake, kila mmoja ajiandae kiujumla kushiriki katika zoezi hili, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie zoezi hili liweze kupita kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awape busara viongozi wetu, awape nguvu, awape afya njema, ili waweze kusimamia zoezi hili na waweze kuliongoza vizuri taifa letu kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu na raia wake kwa ujumla. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa